Namna gani? Kwanza aje?
Dini ya kwanza yani
Dini iliyo kubwa ya kwanza ni Ukristo.
ngoja, semi kubwa.
Si ndio ya kwanza?
Nasema umesema dini ni ngapi?
Dini ya kwanza ni Ukristo, ni mbili kubwa.
Ngoja, dini ni ngapi? Gani na gani?
Ukristo dini ya kwanza baba, Waislamu watoto wetu.
Ngoja. Wakristo kitabu yao ni gani?
Si inajulikana?
Nini?
Ni gani? Korani nitakutoa mimi nataka nikujibu na Korani.
Jamaa. Ngoja, sinzia.
Naam.
Na uko mkweli. Wacha kudoji.
Na mimi nataka nikupe direct. Direct.
Ngoja, don't around the bush.
Sawa.
Hit the nail on the head.
Sawa. Direct to the point. Sawa.
Ngoja, sema Wakristo kitabu chao ni Biblia. Ama nimekosea?
Si nitajibu. Si wewe unanijibia.
Ngoja, ngoja, tumekataa kujibu.
Hapana, ni wewe unajua nataka nikujibu.
Aya, jibu
Nataka nikujibu vitabu tuko nazo mbili. Nataka nikujibu. Kwani ni mbali? Wakati uliniuliza nilikuelewa. Unaelewa wewe vile unanielewa na mimi nakuelewa. Ulikuwa unataka niingie kwa ukuta ndio nishike kwa ukuta na mimi nikakuona. Vitabu hapa ni mbili. Vitabu ni mbili. Umenielewa? Vitabu hapa tunawekanga ni mbili. Tunaelewa vizuri.
kabisa. Ngoja. Kusikia Biblia ni yao. Leo anaikataa life.
Leo amekataa Biblia.
Leo anakataa Biblia. Leo Waislamu takbir. Hii ni raha yetu, wewe kataa tupa, haifai. Waislamu takbir. Hey, Quran.
Kristo akataa Biblia yake.
Angalia. Hebu sasa ameshika nini?
Ameshika Qurani.
Waislamu takbir. Yes. Waislamu takbir.
Ameshika Qurani. Yeye ameshika.
Waislamu takbir. Mpe Qurani zote, hiyo ndio kitabu chenu.
Hii ndio yako.
Qurani ndio kitabu chenu. Biblia ni kitabu cha wazungu, weka kando. Get out for here. God you.
Hata ipeleke huko.
Mara mtaliga.
Hatuitaki.
Waislamu takbir. Hey, yaani Mkristo leo amekataa Bible life. Waislamu takbir. Unajua ni kwa nini? Biblia Waislamu kidogo hapo kidogo, naomba tutulie hapo kidogo. Waislamu, hiyo Biblia hakuna mahali popote. Kuna nini jamani? Natulia. Mama, habari yako? Uko salama? Nafurahi leo pastor amekataa Biblia mbele ya Waislamu. Eh?
Stefano amekanusha Biblia.
Hebu ngoja, subiri. Mama asemaje?
Kwa nini amekataa deni yake?
Kwa nini wewe umekataa dini yako?
Swali haya.
Waislamu takbir.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Akaanza kunukuu kuyapekua katika
Akaanza kuandika kwa kidole chake.
ndio
Alipoinuka akakuta watu wote ambao wameleta mwanamke wamefanyaje?
wameshatoweka.
Swali, kwa nini wakimbie? Ya pili, Yesu hapa chini alikuwa anaandika nini?
Kile alichokiandika, maana hatuambiwi hata wewe ukijui.
Ngoja nakusaidia.
Ngoja pole pole, ule anisaidia, utanitolea.
Usiseme subiri.
Ngoja mwalimu, tukue mkweli. Ukinisaidia uniambie Yesu aliandika haya maneno. Umenielewa?
Hebu ngoja kidogo.
Pole pole, hata usiende kule, unajua tutaenda huko tutavurugana huko.
Habari, ngoja kidogo. Nipe nafasi basi nielezee haya nimezungumza.
Sawa. Sawa.
Usinitafsirie wakati nimeongea mimi. Kwa nini wale Wayahudi waondoke wakati Yesu hajawafukuza? Kwa nini? Ngoja kidogo.
Naam.
Na hii kitu gani ambaye Yesu alikuwa anaandika ndio wakaanza kuondoka? Kitu ni moja. Torati ya Musa ilisema mwanaume msinifu na mwanamke msinifu wapigwe mawe. Kwa hivyo lazima ipatikane mwanamke na mwanaume ili zinaa ipatikane. Hukumu ya Musa ilihukumu mwanaume na mwanamke. Mayahudi walimlete mwanamke peke yake, kulikuwa hakuna mwanaume. Sasa kile Yesu alichofanya pale, aliandika Torati ya Musa imesema mwanamke msinifu na mwanaume msinifu wapigwe mawe. Walipoona kitu gani Yesu akiandika pale, kabla Yesu awaongeleshe, wakajua hapo wamepatikana, kwa sababu andiko linasema walimfanyia hivi ili kumjaribu Bwana Yesu, ilikuwa sio hukumu.
Ni sawa.
Kwa hivyo hakuna mahali popote Yesu alihukumu kupitia Injili. Injili ilikuwa haina hukumu. Yesu akiwa na hukumu alikuwa na nukuu Torati.
Ni sawa. Sasa kwa mujibu wa kuandika hiyo, unasema aliandika mwanamke mwanamume, hiyo ni tangu ya biolojia. Kwa Biblia ni kweli hakuna facts.
Wacha tuende kwa hoja yangu.
Waislamu takbir.
Pole pole, twende kwa hoja yangu pale ndani. Nimeuliza pole pole, nimeuliza hivi.
Umeongea vizuri. Ndio.
Qurani inapozungumza watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi, imezungumzia mimi najua Myahudi ni nani na inazungumzia Wakristo.
Now, Myahudi ni nani?
Ndio nataka sasa tuende pale. Mimi najua Wayahudi ni nani.
Haya.
Sasa Waislamu wanaposema kwamba hiki ni kitabu, watu waliopewa kitabu, wewe hujanitofautishia huyu Myahudi aliyepewa kitabu ni Myahudi yupi? Maana Qurani pia inatuambia kuna dini ya Kiyahudi. Umenielewa vizuri? Na vile vile kuna watu waliopewa ambao wanaitwa ni Manasara ambao ni Wakristo. Qurani kwa andiko na kwa ushahidi inasema walipewa kitabu chao ni Injili. Kwa hivyo Qurani inatuambia kuna vitabu viwili pole, na kuna kitabu cha Mayahudi na cha Manaswara. Sasa ili nikuelewe, hebu nisaidie kule Myahudi, maana watu wa kitabu ni Mayahudi na wana Manaswara. Hebu nisaidie, Myahudi yule aliyepewa kitabu ni kitabu kipi? Maana Wayahudi ni wawili waliopewa vitabu. Utanisaidia maana ni wawili wale najua. Na ule Mnaswara aliyepewa kitabu ni Mnaswara mgani?
Jambo la kwanza, neno Nasara kwa mujibu wa Qur'ani sio Mkristo.
Naam. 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 Nitakuonyesha na ushahidi.
Ina ngoja kidogo.
Mimi nitakuonyesha na ushahidi.
Hii ni Sheikh ameifasiri na akaiweka because ndio nyio mliojiita na ngoja kidogo, na ngoja kidogo,
Naam. Lakini hakukosea. Naam.
mkajiita Wakristo, sio Mungu aliwaita, mkajiita Wakristo. Kwa hivyo Sheikh ameifasiri kwa vile ambaye theolojia yenu mahali imefika kwa mujibu wa Qur'ani. Unaposoma Qur'an sura ya 5 aya yake ni ya 14, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, sio Mungu aliwaita. Neno Nasara unaposoma Qur'an sura ya 3 aya yake ni 52, Nasara ni watu waliomsaidia Bwana Yesu akiwa hapa duniani. Wakauliza ni nani watakuwa wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wakasema sisi ni wasaidizi. Ikakuja neno Nasara, usaidizi, sio ngoja, sio dini.
Sawa. Na mimi nikikutolea ushahidi kwa Qur'ani yako nakwambia
Nimekwambia Sheikh, ngoja kidogo, nimekwambia
si sheki. Sasa naongea kwa haya, si sheki. Sitaleta hata fasiri. Sitaleta tafsiri ya sheki. Nitakuuliza polepole kwa kifupi kwa aya ya Qur'ani. Ndio tuangalie, je, ni kweli mwalimu?
kwamba
Kama ni watu walijiita Wakristo.
mpe huyo kwanza, mimi nitoe
Ni mimi nataka nitoe andiko. Hapana, wewe utajenga na mimi nataka nikuulize maana wewe ni Muislamu. Pole pole.
nafasi yako.
Hivi Qur'ani 22:40 anisomee Nobo ndio nikuonyeshe ni Wakristo kwa andiko ya Qur'ani.
Jamani, ngoja kidogo, hebu subiri kidogo.
Usiepe. Naam.
Hiyo hadithi ambayo unaisoma imesema Wakristo, the same ni Sheikh ameifasiri.
Watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Manasara na Mayahudi.
Ngoja kidogo, hebu subiri. Ngoja, ukisoma hiyo Noble ni Sheikh ameifasiri.
Naam.
Ukisoma Noble in Arabic, usome hii Kiswahili in Arabic, the aya ni ile ile moja, haibadiliki. Kwa hivyo unaposema isome Noble, bado itakuwa ni kufasiri kwa shekhe, ni ufasiri wa shekhe, kwa sababu nyinyi ndio mkajiita wakoja.
Sawa. Pole pole mwalimu.
Nyinyi ndio, ngoja kidogo, nyinyi mkasema mnamfuata Bwana Yesu, ina maana wakaitwa ni Wakristo, lakini maana ya neno Nasara ni wasaidizi, sio kama dini.
Sawa, hapo hapo mwalimu, na ningependa unisikize vizuri. Ukisema ni sheki amefanya, mimi kwa mfano nikisoma aya ya Qurani, tuseme aya ya pili kwa mfano, naomba anisomee hiyo aya, tuangalie ni kweli ni sheki ama ni kweli, na unisomee na Kiarabu Aya ile nitakayo kupatia.
Nini hiyo? Kwamba
Qurani 22:40, anisomee hiyo aya kwa Kizungu, halafu wewe unisomee na Kiarabu niangalie ni maneno ya sheki ama ni haya. Maana mimi kwa akili yangu ile mantiki ya Kiarabu imeandikwa ndio sheki wanga anaifasiri katika lugha ya Kiswahili ama ya Kizungu.
kuna maneno akisha yafasiri, ngoja kidogo, anaweka in bracket, hiyo inakuonyesha sawa eh?
Yale ya mabano naelewa Naam. Mabano hiyo si hatusomi hiyo. Hiyo ni yake. Sawa.
Sasa naomba isomwe ya Kiswahili kwanza, Kiarabu, alafu isomwe ya Kizungu, Kiarabu
Naam. Naam. Anisomee Kizungu, tuanze Kizungu ndio tuangalie. Ndio niambie kwa mfano.
kwa Kiarabu.
Kwa hivyo mimi nikisoma hii tafsiri ambayo ni ya Qurani, kwa mfano nikuwe na ya Farisi, nikisoma hiyo maneno si Kiarabu, si original.
Hebu kidogo hebu nikusaidie, hebu tusaidiane.
Hebu nisomee. Pole pole. Naam.
Tofauti ya kuama Kiswahili na Kizungu ni nini?
Mimi kwangu haitakuwa na shaka.
Haina shaka ni kitu kimoja.
Inazungumzia kitu moja, lakini kwa Kiswahili iko na shaka, maana pole pole nakupa hivi, haina shaka, nasema hivi, ukisoma hii tafsiri hii ya hii Kizungu na usome hii ya Farisi zinatofautiana.
Lakini ukisoma hii inazungumza sawa. Hebu hii mimi naijua.
Gani hiyo? Kwa Kiarabu.
Hata kama sijui, mimi nasema mimi si Mwarabu, najua Kiswahili na Kizungu.
Tumalize ubishi.
Naam.
Tumalize?
Si ubishi nimesema.
Ngoja, haja nasema mimi na watu tumalize ubishi because sioni point hapo.
Naam.
Naomba ngoja kidogo.
Nisomee 22:40.
Naomba hiyo aya imesomwa, umeitoa.
Naam. Naam.
Isomwe kwa Qur'ani zote lakini in Arabic. Hii tafsiri ya Kiswahili na Kizungu tuweke pembeni.
Na sisi hatujasoma madarasa, mimi ndio unaona, ngoja pole, ndio unaona naye Sheikh ama wasomi Waislamu walijua si kila mtu atakuwa amesoma Kiarabu, ndio ikakuwa tafsiri.
Nisubiri. Nasema hivi. Ngoja kidogo, tuko hapa tukusaidia.
Ni kweli?
Ngoja tuko hapa tukusaidie.
Ehe.
Tutasoma in Arabic zote Qur'ani mbili, aya ambayo umeitoa. Hii tafsiri ambayo imekuja tuweke pembeni because inakuchanganya wewe. Unaposoma Kiswahili usome Kiingereza inakuchanganya. Kwa hivyo ngoja kidogo.
Na mimi Qurani, pole mwalimu, mimi siku zote nimeketi hapa, pole, siku zote nimeketi tangia unijue, mimi sijaitoa aya isomwe na Kiarabu, maana sijui Kiarabu, lakini tafsiri ipo, Sheikh ametafsiria nielewe.
Amani. Ngoja kidogo. Na hiyo ndio ngoja. Ngoja, hiyo ndio furaha Waislamu tuko nayo. Kama shekhe atatafsiri Kizungu aeke mambo yake, mimi msomaji sitapata mambo yake. Sio kama Wakristo. Wakristo Biblia zote ni tafsiri, hamna original text.
Iko, usiwahi sema iko, mimi najua iko.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja nitakuuliza iko wapi.
Na najua mimi nitakwambia.
Ngoja kidogo, ngoja.
Iko.
Sisi Waislamu kama shekhe atakuwa amekosea because ni binadamu, atakuwa tafsiri makosa, mimi msomaji wa Qur'ani narudi kwa original text. Ndio nikasema mimi na wewe tuweke tafsiri ya Kiswahili kando, tuweke Kiingereza, turudi kwa original text Kiarabu, tusome ya Kiingereza Kiarabu, Kiswahili Kiarabu, tuangalie kama kuna tofauti ama Waislamu wanasemaje.
Utakuwa umenikanganya. Utakuwa umenikanganya mwalimu. Nipe haki.
Leta swali, leta swali.
Nipe haki yangu.
Leta swali.
Twende kwa Kiswahili, si ni watu wa Kiswahili.
Leta swali.
Naomba nisomee hiyo haya, nimalize hoja yangu uende kwa mwalimu mwingine.
Haya.
22:40 tunazungumzia watu wa vitabu. Sijatoka kwa mada, niko hapo hapo.
Nafikiri mimi nimeshaeleweka.
22:40 kwa mfano inasema polepole ndio nielewe. Wale wamefukuzwa makwao, maana wanasema Mwenyezi Mungu sijui ni nini, wangelikimbilia katika manyumba yafuatayo: makanisa, umenielewa, manyumba za ibada, makanisa, masinagogi, zimetaja nyumba nne, mahekalu na misikiti ya mambo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Hivyo sasa, ikiwa watu wa kitabu wanaitwa manaswara ambao ni Wakristo, nyumba yao ibada ni gani? Pili, watu wa kitabu ambao ni Wayahudi kwa mujibu wa Qurani, ambao kitabu chao ni Tora kwa mujibu wao, nyumba walioiabudia Mwenyezi Mungu ni ipi? Maana hawakuwa ni Waislamu.
Sasa aliyekuambia sio Uislamu nani?
Si andiko, kwani Muislamu anaendanga nyumba gani kwa ibada? Hebu nisaidie. Pole, Ukinitolea andiko kwa Qurani itakuwa inanichanganya.
Ngoja.
Nisaidie. Kwa mujibu wa Qurani, Muislamu anaabudia nyumba gani? Tunajua taja, sinajua ama nikwambie? Nisaidie. Kwa mujibu hata si kwa kitabu.
Hii angalia, hii speed unaenda nayo, ngoja si ya elimu.
Si speed. Haya, pole pole.
Ngoja kidogo, ngoja hebu kidogo.
Mimi najua haya.
Ngoja subiri.
Sawa.
Hii speed unaenda naye si ya elimu.
Naam. Twende vile unataka.
Ni ya kushinda.
Si kushinda, nilikuwa nataka unisaidie.
Ngoja kidogo, subiri, ngoja kidogo. Hii speed unaenda nayo, mimi ni mwalimu ambaye nimesoma psychology za watu.
Naam. Sawa.
Unapozungumza na kuangalia IQ yako iko wapi, nishakuelewa. Hii mazungumzo yako si ya elimu, ni ya kushinda. Jambo la kwanza, ngoja kidogo.
Ani pole pole. Tunashinda nini? Kama ni kushinda tumeshindana miaka mingi.
Subiri. Hebu kidogo nisikize basi.
Kweli.
Nisikize kidogo.
Sawa.
Sisi kama Waislamu, nyumba ambayo iliyotajwa ndani ya Qur'ani ambayo Waislamu wanafanya ibada ni msikiti. Tuko pamoja eh?
Sawa, na hiyo najua, hiyo najua.
Tuko pamoja eh?
Hiyo najua.
Lakini kuhusu dini ambaye ziko nyingi, kuna Wakristo, kuna Mayahudi, kuna nani, lakini kwa mujibu wa Qur'an na wasomaji wa Qur'an, sawa eh? Tunaelewa na vile Mwenyezi Mungu ametuambia wale waliotangulia ambaye ni Musa na Yesu, tunazungumzia watu wao. Kwa hivyo kama Yesu na Musa watakuwa ni Waislamu, watu wote watakuwa ni Waislamu.
Pole hiyo ni pole pole nini?
Lakini ngoja kidogo, lakini waliokuja baada ya hao manabii ambaye ni nyinyi wa Kristo, ndio mkatengeza makanisa mkahubiria.
Sawa. Naam. Naam. Pole. Si sisi hata Muhammad akiwa kanisa iko.
Ngoja kidogo, subiri.
Si kutengeneza, sinakupa na ushahidi.
Ngoja kidogo. Jamani. Ngoja, sijapinga wakati Muhammad kanisa hakuna.
Tusiende ndio. Kanisa iko haya kweli.
Hata Wakristo waliwakuta. Hiyo ngoja kidogo, hiyo sio shida.
Haya sasa. Naam.
Kanisa ilikuwa, Wakristo walikuwa wakati Muhammad yuko.
Naam. Naam.
Hiyo sio shida. Kwa hivyo ngoja, waliokuja baada ya manabii hao ndio waliform dini.
Haya.
Kwa Kwa mfano nyinyi mliokuja baada ya Yesu ndio ikafomiwa dini ya Ukristo, lakini wakati Yesu duniani hakuna kitu kinaitwa Ukristo.
Pole pole hapo, hata ndio umeenda vizuri. Nilikuwa nakungoja. Hakuna kitu kilikuwa inaitwa Ukristo.
Ngoja kidogo.
Hapo hapo tu.
Ukristo si ni dini? Ukristo si ni dini?
Mtoto yote hata yule anasoma Islamic education anajua.
Subiri.
We have two great religion.
Ngoja.
Ukimuuliza anajua.
Uislamu na
Si anajua, uliza hapa mtoto mdogo anasoma.
ngoja, Uislamu na
Nimesema dini kubwa zile zinazojulikana kwa kila curriculum hata Islamic ni mbili.
ni gani?
Islamic religion na Christianity religion.
Ngoja sasa.
Hiyo inajulikana.
Haya, ngoja sasa.
Labda wewe uko hujui.
Subiri. Subiri.
Naam.
Usiende haraka.
Nakusubiri.
Usiende haraka.
Nakusubiri.
Enda polepole. Nataka udhihirishia watu wote. Wewe ni Mkristo. Kweli?
Nataka na Korani hata kwanza.
Wewe ni Mkristo.
Nitamthibitishia na Korani.
Wewe ni Mkristo.
Si ndio?
Kitabu yako ni gani?
Unataka
Si Ngoja, mimi Muislamu kitabu changu ni gani?
ukikuja nasema aje? Wewe unakuwa na vitabu zote wewe.
Jamani.
Siko, hapana.
Ngoja, mimi ngoja, umeniambia ngoja, umeniambia dini mbili kubwa ni gani na gani?
Usinidhulumu mwalimu. Zinajulikana, zinajulikana.
Gani na gani?
Nimesema dini ni mingi, lakini nimesema dini kubwa zile zinajulikana duniani hata na Waislamu ni mbili.
Dini ngapi? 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 Ngoja kidogo.
Ni mbili.
Ngoja.
Naam.
Dini ya kwanza ni gani?
Uzee ama namna gani? Kwanza aje?
Dini ya kwanza yani.
Dini iliyo kubwa ya kwanza ni Ukristo.
Ngoja, semi kubwa.
Si ndio ya kwanza?
Nasema umesema dini ni ngapi?
Dini ya kwanza ni Ukristo, ni mbili kubwa.
Ngoja, dini ni ngapi? Gani na gani?
Ukristo dini ya kwanza baba, Waislamu watoto wetu.
Ngoja. Wakristo kitabu yao ni gani?
Si inajulikana?
Nini?
Ni gani? Korani nitakutoa mimi nataka nikujibu na Korani.
Jamani. Ngoja.
Kwa akili ama kwa Korani?
Ngoja, subiri.
Kwa akili ama kwa Korani? Naomba unisaidie.
Nasema hivi.
Kwa kitabu kipi?
Hebu nisikize.
Pole pole usiniharakishe.
Hebu nisikize.
Naam.
Umeniambia dini ni mbili.
Zile kubwa.
Dini ziko zinajulikana nyingi, lakini zile kubwa ziko mbili.
Na ndio unaona sawa. Naam.
Uislamu na Ukristo.
Naam. Naam.
Uislamu ama Waislamu kitabu chao ni gani?
Naam. Naam. Waislamu wako na hadithi, wako na vitabu mingi.
Kitabu cha dini ambaye kinaongoza ni gani? Hadithi imekuja kutafsiri Qur'an.
Ukiuliza swali unaambiwa iko kwa hadithi, kwa hivyo nakubaliana. Ni uongo.
Subiri, ngoja kidogo.
Ukiwa na shaka na hii Korani, pole pole, hii Korani, rejelea hadithi za Mtume.
Ngoja kidogo, subiri. Sasa hiyo haya, umeshinda, umeshinda.
Nikasema kuna hadithi, nimekosea? Nimekosea mwalimu.
Umeshinda, umeshinda.
Pole pole mwalimu.
Umeshinda.
Huyu tunajuana ni pole pole.
Wewe nimesema hivi, ngoja, nimesema hivi.
Nasema ni kweli vitabu.
Wewe kukaa hapo na mazungumzo yako si knowledge.
Naam. Kwa nini?
I produce knowledge.
Vitabu umeweka ngapi hapa mwalimu?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, subiri, nimalize, acha nimalize.
Pole pole, umeweka ngapi? Sawa.
How produce knowledge. Hawa watu hutaki wasaidike. Ile kitu ngoja kidogo, ile kitu ambayo iko pale wewe ni kupinga na kutaka kudhihirisha kwamba you are superior na ile kitu ambayo umekuja nacho.
Nataka wasaidike.
Na mimi ambaye ngoja kidogo, na ile namaliza, siongei mwaka.
Sio hivyo. Umenielewa vibaya. Sawa, sawa.
Na ile kitu ambayo nazungumza hapa ni kitu kina make sense.
Ni sawa?
Nauliza swali tupate jawabu.
Na mimi tukipata sawa, nakubaliana na swali.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Sasaka pole pole.
Na mimi nikauliza kama umekubali dini ziko mbili, hebu waambie watu Wakristo wanatumia kitabu gani?
Naam. Si ndio hiyo?
Ngoja na Waislamu wanatumia kitabu gani?
Sawa.
Kama ngoja, kama uko sinzia na uko mkweli, wacha kudoji.
Naam. Na mimi nataka nikupe direct. Direct.
Ngoja, don't around the bush.
Sawa.
Hit the nail on the head.
Sawa. Direct to the point. Sawa.
Ngoja, sema Wakristo kitabu chao ni Biblia. Ama nimekosea?
Si nitajibu. Si wewe unanijibia.
Ngoja, ngoja, tumekataa kujibu.
Hapana, ni wewe unajua nataka nikujibu.
Aya, jibu
Nataka nikujibu, vitabu tuko nazo mbili. Nataka nikujibu. Kwani ni mbali? Wakati uliniuliza nilikuelewa. Unaelewa wewe vile unanielewa na mimi nakuelewa. Ulikuwa unataka niingie kwa ukuta ndio nishike kwa ukuta na mimi nikakuona. Vitabu hapa ni mbili. Vitabu ni mbili. Umenielewa? Vitabu hapa tunawekanga ni mbili. Tunaelewa vizuri.
ngoja.
Hii ni kitabu unasema hii ni ya Wakristo.
Hebu subiri. Ngoja.
Hii ni ya Wakristo.
Hebu subiri.
Pole pole nataka nikujibu.
Ngoja, ngoja.
Hii ni ya Wakristo, hii ni za Waislamu na kila mtu anajua.
Ngoja, Haya basi.
Kwa nini ukaweka hii kama si ya Wakristo?
Basi, ngoja, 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 ngoja.
Najua.
Sisi ni Waislamu. Tumekuja na Qur'ani na Biblia. Ili Mkristo akija pale asipate shida, tumemwekea kitabu cha
Naam. Kwa hivyo hiki ni cha Mkristo.
hicho cha Mkristo.
Unakubaliana na mimi?
Asante.
Na hii Qur'ani
Kongole. Hii hata mimi niko nayo, sijui kama mimi pia nasomanga.
lakini wenye kutumia ni kina nani jamani? Kuwa mkweli.
Waislamu ndio mnayo na hata sisi tuko nayo.
Asante. Wenyewe mnanunua kwa ajili ya kusoma soma.
Hata nyinyi uko nayo.
Kwani hii ni ya nani? Si ni yetu?
Hii ni yenu kwa sababu pole, Mkristo akikuja kutaka kumwambia Yesu ni Muislamu, uwaga umwambie na Qurani.
Lazima tumngoje. Subiri.
Kwa hivyo hata hii kitabu ni yako.
Ngoja. Point yangu ilikuwa sio vitabu.
Sawa.
Mimi sikuwa nazungumzia vitabu.
Biblia ni ya kwangu, Qurani ni ya kwako, lakini tunatumia zote.
Ilikuwa tu Basi, dosha sasa.
Moja.
Hoja ilikuwa ni hii.
Nilikujua
Hoja ilikuwa ni hii. Katika Biblia yako kama Mkristo umetuambia dini ziko mbili, Uislamu na Ukristo.
Naam. Kweli. Naam.
Ili hawa watu wote tuamini na tukubali maneno yako, tunataka kwa hiyo kitabu chenu cha Biblia ambayo mnakihubiri kila siku, wapi inasema Ukristo ni dini?
Kweli. Naam. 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 Aha. Hiyo ni swali. Hii swali imeulizwa miaka 200.
Basi Waislamu takbir!
Pole pole.
Yaani hiyo ngoja, Waislamu na kuhakikishieni hiyo ikipatikana kwa Biblia yao leo,
Pole pole. Hapo iko sawa? Naam. Aha. Naam. Utaenda kanisani?
ngoja, siku ya kanisani natumana maji kwa hapa, si kama inatosha kunibatiza hii hapa,
Wewe unataka Nairobi River na ni chafu sasa hivi, acha kwanza maji ipite.
maji pita pita, haina shida, tutanunua maji hapa, tuko na pesa 5 liter.
Ikuwe safi. Naam. Nipe muda nikujibu kwa haraka.
Tunataka andiko from Genesis to Revelation.
Naam. Ya.
Ukristo ni hata si ya Mungu.
Naam. Naam.
Hii ya Mungu ndio kazi kubwa.
Naam.
Ukristo ni dini basi.
Naam. Haya, nataka nikujibu.
Haya.
Na nikujibu, nitakujibu, sina swali, nitakujibu tu direct.
Sawa.
Katika mada zetu hapa kwa meza, uwanga hoja inajengwa na vitabu viwili. Mimi sijaiambia Muislamu toa andiko Yesu alitawala alisujudu kwa Qurani. Hatupingi. Kwanza nyinyi ni waoga pande yetu. Mnatakaka kutudhalilisha pole pole ndio nikujibu msimamo wangu.
Usijaribu kukimbia.
Na mimi siwezi kukimbia.
Hapa ngoja, hapa hakuna kuwepa.
Katika vitabu hivi viwili, ngoja pole.
Ngoja, subiri. Ngoja.
Mimi nataka nikutolee Ukristo ni nini?
Subiri. Nilipouliza dini ziko ngapi kubwa, nilikuwa najua nauliza kwa sababu gani na vitabu vyao ni gani.
Nikakwambia ni mbili. Na mimi
Kwa hivyo ngoja kidogo, hakuna vile Mkristo atakuja kanisani,
ni sawa. Naam. Naam.
hakuna vile Mkristo atakuja kanisani akuuliza swali kama hili, uende kwa Waislamu waambie nipatieni Qur'ani nikamfundishe Mkristo, haingii kwa akili.
Naam. Qurani inaongea ukweli ama uongo? Pole pole.
Subiri kidogo, ngoja.
Qurani inaongea ukweli ama uongo?
Hiyo ni ya Waislamu. Ngoja subiri.
Ni ya Mungu, si ya Waislamu.
Ngoja kidogo, nasema hivi.
Ni ya Mungu.
Ngoja kidogo.
Ukisema ni ya Waislamu basi nitakuelewa.
Ngoja. Hebu nisikie. Hiyo Qur'ani iwe ni ya uongo ni ya kweli, ngoja kidogo subiri.
Naam. Na ni ya Mungu ama ni ya nani? Naam.
Iwe ni ya kweli ama ni ya uongo, hiyo ni ya Waislamu.
Naam.
Tuko katika ndani ya Biblia. Nauliza hivi.
Mimi nataka nikujibu, usiniwekee mipaka, nitakujibu.
Na kitabu gani?
Ndio, hata kama nikafanya unaniwekea mipaka mwalimu. Ukiniwekea mipaka utakuwa una ukora kidogo mwalimu.
Na kuwekea, ngoja kidogo.
Nitajibu kwa andiko, pole.
Napeana maandiko.
Nitajibu kwa andiko Sasaka, Ukristo ni dini.
Naomba Qur'ani, ngoja subiri. Naomba Qur'ani zote zikuje pande hii.
Haya, na Biblia nayo iende.
Qur'ani iende.
Na Biblia nayo iende. Hivyo.
Haya sasa, ngoja subiri.
Basi sasa tuongee na mdomo.
Haya sasa, subiri.
Isikue.
Na ngoja subiri, subiri sasa.
Tusiongee sasa na kitabu.
Mimi kama Muislamu, kitabu changu ni Qur'ani.
Naam. Aha.
Mimi mtu akiniuliza Uislamu ni dini, Waislamu na Wakristo ambao tuko hapa, navaa kujibu na nini? Navaa kujibu kupitia nini? Unaonaje mimi niende msikitini, mtu amekuja kutaka kuingia katika Uislamu, aniambie Uislamu ni dini, mwambie ndio. Aniambie toa uthibitisho. Niende kanisani kuchukua Biblia, atanielewa?
Na mbona kila we sikiza mwalimu sawa.
Ngoja, atanielewa? Subiri kidogo, subiri. Ngoja namaliza.
Ya.
Jambo la kwanza, tumeweka vitabu juu ya meza kwa ajili ya kujadiliana, lakini ikija ni udhibitisho ile kitu ambayo unaamini iko ndani ya kitabu chako ambayo kimekujengea imani.
Tusome. Naam.
My question is, kama Ukristo ni dini ya Mungu, tunataka tu andiko katika kitabu chako cha Biblia, wapi Ukristo ni dini?
Ni dini ya Mungu. Ya nani?
Sitaki kujua ni ya nani, dini tu.
Umeenda haraka. Haya. Jambo la kwanza nijibu. Nataka nijibu na dakika moja. Sitaki hata niharibu muda. Mimi kwa imani yangu na kwa mujibu wa vitabu, Ukristo ni dini inatambulika duniani mzima. Pole pole nataka nitoe ushahidi.
Qurani yako mwenyewe naomba kwanza. Kwani unanikataza? Unanikataza?
Wewe.
Ah, basi kuanzia leo tuweke mikakati. Mwalimu Sasaka, kuanzia leo tuwai funza Mkristo Yesu ni Muislamu kwa Biblia.
Tosha.
Tuweke hivyo. Pole pole mwalimu.
Peana mic. Peana mic.
Ukristo ni nini kwa mjibu wa Qurani mara tatu? Ilikuwa nikutolee andiko.
Ngoja kidogo. Subiri. Subiri. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kuna kitu ambayo mjaelewa. Kuna kitu ambayo mjaelewa. Na lazima tuwafahamishe watu. Huyu bwana swali ambaye nauliza kutokea mwanzo ashaona naenda wapi. Na ndio maana hataki kabisa kusikia Biblia ni yao. Leo anaikataa live.
Leo amekataa Biblia.
Leo anakataa Biblia leo. Waislamu takbir. Hii ni raha yetu, wewe kataa tupa, haifai. Waislamu takbir. Hey, Quran.
Mkristo akataa Biblia yake.
Angalia. Hebu sasa ameshika nini?
Ameshika Qurani.
Waislamu takbir. Yes. Waislamu takbir.
Ameshika Qurani. Hii ingine
Waislamu takbir. Mpe Qurani zote, hiyo ndio kitabu chenu.
hii ndio yako.
Qurani ndio kitabu chenu. Biblia ni kitabu cha wazungu, weka kando. Get out for here. God Mara mtaliga.
Hata ipeleke huko. Hatuitaki.
Waislamu takbir. Hey, yaani Mkristo leo amekataa Bible live. Waislamu takbir. Unajua ni kwa nini? Biblia Waislamu kidogo hapo kidogo, naomba tutulie
Hapo kidogo.
Waislamu, hiyo Biblia hakuna mahali popote. Kuna nini jamani? Natulia. Mama, habari yako? Uko salama? Nafurahi leo pastor amekataa Biblia mbele ya Waislamu. Eh?
Stefano amekanusha Biblia.
Hebu ngoja, subiri. Mama asemaje?
Kwa nini amekataa ndeni yake?
Kwa nini wewe umekataa dini yako?
Swali haya.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu mwambie, hebu mpatie mama nafasi ya kuja. Tafadhali. Na mama, ruka tu pole pole kanyanga hapo. Njoo, njoo, njoo mama. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwa nini pastor amekataa dini yake? Patie mama hapo. Mama njoo hapo.
Amekataa kitabu, amekataa dini.
Mama kuja hapo. Mama njoo hapo. Kiti hiyo hapo. Waislamu takbir. Leo pastor ana bahati. Leo pastor kwisha. Kalas. Hebu kidogo mpatie mama. Naingia kwa tisa. Wewe tunabali acha mambo yako. Unanitia wasiwasi.
Stefano atasema kama tumia gazeti kanisani.
Mpe mama. Mami, habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Petronila.
Petronila. Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Kristo.
Mkristo.
Eh?
Kanisani unatumia kitabu gani?
Eh?
Kanisani pastor huwa anahubiria akitumia kitabu gani?
Kanisani. Mimi ni Muislamu.
Na mkienda kanisa mnahubiriwa na kitabu gani? Pastor huwa anasoma kitabu gani? Qur'ani ama Biblia?
Biblia.
Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha kina nani?
Ya Mungu tu.
Ambaye inatumiwa na watu gani?
Watumwa.
Ambaye watu gani watumia katika makanisa?
Na Kristo.
Wakristo.
Eh?
Waislamu takbiri. Kwa nini pastor anakataa tu kusema Wakristo ndio wanatumia nini? Biblia. Kwa nini anakimbia hiyo? Na ni pastor huyu.
Anisomea maandiko moja, Mathayo 3 by 3.
Hey. Hey. 3 by 3. Hiyo ni mpya. Waislamu takbir.
Allahu
Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu takbir.
Allahu.
Leo yani kuna furaha. Leo pastor anakataa Biblia mchana. Subhanallah maliki nas.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.